Sura 17 na tasoma mstari wa 16 mpaka 18 na nitaruka kidogo nisome kwa mstari wa 26 mpaka 27. Matendo ya Mitume 17, sura 17 mstari wa 16. Sura 17 mstari wa 16 mpaka 18 wanasema, Paulo alipokuwa akiwangojea huko Atene na kuona jinsi mji ule unavyojaa sanamu, roho yake ilichukizwa sana ndani yake. Basi katika sinagogi akaujiana na Wayahudi na waliomcha Mungu na wale waliokutana naye sokoni kila siku, na baadhi ya Waepikureo na Wastoiko wenye ujuzi wakakutana naye. Wengine wakasema, mpuzi huyu anataka kusema nini? Wengine walisema, anaonekana kuwa mtangaza habari za miungu mingine, kwa maana alikuwa akihubiri habari za Yesu na ufufuo. Mstari 26 hadi mstari wa 8. Naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao, ili wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa papasa, wakamwone, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu, hawi mbali na kila mmoja wetu. Kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu, kama vile mmoja wenu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake. Basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu, haitupasi kudhani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe, vito vilivyochongwa kwa ustadi na akili za wanadamu. Basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu. Bwana asifiwe. Ninampa kitabu chake cha Kiswahili na nitatumia kitabu kingine cha Kinyarwanda. Bwana asifiwe. Nafurahi kuwa hapa magharibi ya leo.
Nejejwe no kuba hano uyu mugoroba.
Uyu ni umugoroba mwiza cyane.
Hii ni jioni njema.
Ndashima Imana ku bwa mushiki wanjye ugiye kumfasha gusobanura.
Namshukuru sana dada yangu ambaye atanisaidia kutafsiri.
Ndashima Imana kubw'umushumba hano.
Pia namshukuru sana mchungaji wetu.
Yatubereye umugisha mu buryo budasanzwe mu Rwanda.
Ametubariki sana pale nchini Rwanda.
Muribuka yuko ikari igitondo cy'umuzuko.
Kukumbuka kwamba ni asubuhi ya ufufuo.
Ndavuga amagambo yo kuzuka mu magambo make.
Nitaongea maneno ya ufufuo kwa kifupi.
Paulo aya magambo yarayakundaga cyane.
Paulo alikuwa anapenda haya maneno.
Aho yajyaga hose yabwiraga abantu umuzuko.
Popote pale alipokuwa akielekea alikuwa anaambia watu kuhusu ufufuo.
Mu Bakorinto, igice cya kabiri cy'igitabo cya mbere cy'Abakorinto, Paulo yaravuze ngo ubwo nazaga iwanyu, ntabwo naje ndi umuhanga,
Katika kitabu cha Wakorinto sura ya pili, kitabu cha kwanza cha Wakorinto, Paulo alisema hivi, wakati nilipokuwa nakuja kwenu, sikuja kama mtu ambaye anafahamu mkubwa sana, sikuja kama vile najua kuongea sana,
naje ndi intyoza nzi kuvuga, sinagambiriye kugira ikindi mbabwira uretse Kristo wabambwe,
sikutamani kuambia kitu kingine isipokuwa Yesu aliyebamba msalabani, aliyebamba msalabani ndiye anayewaambia jioni ya leo, huyu aliyefufuka ni mzima, ni mfalme wa wafalme, bado anafanya kazi, bado anaongea, bado anatibu, bado anafufua, bado anafungua.
wabambwe ku musaraba, mbabwira muri uyu mugoroba, wazutse ni muzima, umwami w'abami, aracyakora, aracyavuga, aracyavura, aracyazura, aracyabohora, Umwami w'abami, umwami usumba abami, niwe watuzanye, nta bindi byatuzanye kubabwira ngo aracyahari, aracyakomeye, aracyabohora, Mugoroba nawe agere mu rugo rwawe, abohore, abature, Ubuzima.
Mkombozi wa Bwana wa mabwana, ndiye aliyetuleta, hakuna kitu kingine kilichotuleta isipokuwa kwamba kwamba Yesu bado yu hai, Yesu bado anaweza, bado anafungua. Jioni ya leo afike nyumbani kwako, afungue, amufungue, Aweke uzima.
Nimugoroba ubuzima bwawe buhinduke.
Jioni ya leo Maisha yako yabadilike.
Dukomere Imana amashyi.
Tupigie Bwana makofi, haleluya.
Yesu ahimbazwe.
Bwana asifiwe sana.
Nkunda Pawulo cyane.
Napenda huyo Bwana Paulo sana.
Nkunda uburyo yakoreye Imana.
Kwa kweli nampenda sana alivyomtumikia Mungu.
Ngiye kubabwira amakuru matoya, amakuru makeya y'urugendo rwiwe mu Bugiriki.
Nataka niwaambie habari zake kwa kifupi wakati alipokuwa anaelekea Ugiriki.
Amaze kugera mu gihugu cy'Ubugiriki,
Alipofika katika nchi ya Ugiriki,
mu murwa witwa Atene,
katika mji wa Atene,
niwo murwa mukuru w'Ubugiriki,
na ambaye ni mji mkuu wa Ugiriki, alikuta watu,
yasanze abantu, abantu bo muri Atene, bagereranye nabo n'abantu bo muri iki gihe.
watu wa Atene, Na walinganisha na watu wa kipindi hiki.
Ndavuga ibintu bitatu bigaragara mu bantu b'iki gihe,
Naongea kuhusu vitu vitatu, vitu vitatu vinavyoonekana katika watu wa siku hizi,
byari biriho mu gihe cya Pawulo ari Atene,
ambavyo vilikuwepo kipindi cha Paulo akiwa Atene.
Yesu ahimbazwe.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hashize imyaka irenga 2000, ibintu byabaye muri Atene igihe cya Pawulo,
Ni miaka kama 2000 imepita, kipindi kilichofanyika katika Atene wakati wa Paulo,
nibyo bintu ndimo mbona muri iyi minsi.
Ndio vitu ambavyo naviona hata sasa hivi kipindi hiki, Na wewe utaviona hapa ulipo unapoishi.
Nawe uragenda ubibona hano utuye. Abantu bo muri Atene, ikintu cya mbere cyabarangaga, bahimbazaga ubwenge.
Watu wa huko Atene, kitu cha kwanza walichokuwa nacho, Walikuwa wanainua ufahamu.
Bari bazi ngo umuntu w'umunyabwenge, umuntu ukomeye cyane, icyo bamumenyaga, baramwegeraga, bakamushaka, bakamubaza, bakiga, bakamenya ubwenge.
Walikuwa wanajua mtu ambaye ana akili ni mtu ambaye ni maarufu sana. Walipokuwa wanamfahamu, walikuwa wanamsogelea sana, wanamtafuta, wanamuuliza, wakajifunza, wakajua Akili.
Mu gihe cya Pawulo, ubwenge.
Kipindi cha Paulo, Akili.
Mu gihe cyacu, ubwenge.
Kwa kipindi chetu, Akili.
Mu Rwanda, ubwenge.
Rwanda, Akili.
Muri Tanzania, ubwenge.
Tanzania hii, Akili.
Muri Amerika, ubwenge.
Amerika, Akili.
Mu Buraya, ubwenge.
Ulaya, Akili.
Ubwenge.
Akili. Jamani, tumpigie Bwana makofi kwa ajili ya akili. Haleluya.
Yesu ahimbazwe.
Bwana asifiwe sana.
Reka tuzamure umwami w'abami ibiganza.
Hebu tumwinulie Bwana mikono kwa juu.
Pawulo yarebye abantu b'abanyabwenge,
Paulo aliangalia watu wenye akili,
arababwira ngo
akawaambia, safi kabisa. Anasema piga haya.
Yesu ahimbazwe.
Bwana asifiwe sana jamani.
Arababwira ngo
Akawaambia,
ijambo ry'umusaraba, ijambo ry'umusaraba, kubarimbuka ubupfu, ariko kubajya mu ijuru imbaraga z'Imana, Ijambo ry'umusaraba, abantu benshi bari inyuma y'ubwenge, bariruka inyuma y'ubwenge, bibagiwe yuko ubwenge bw'Imana nibwo bwenge bukomeye.
neno la msalaba, neno la msalaba, kwa wale wanaoangamia ni kifo, lakini kwa wale wanaombinguni ni nguvu za Mungu. Neno la msalaba, watu wengi wako nyuma yake, wanatafuta akili tu, wamesahau kwamba akili kutoka kwa Akili maarufu.
Kumenya Imana nibwo bwenge.
Jua Mungu ndo akili.
Niko kujijuka.
Kutoka katika dhambi ndo akili. Bwana asifiwe sana.
Kumenya ubwenge biva mu kumenya Imana.
Kujua akili Inatoka katika kumfahamu Mungu.
Njyewe ubabwira hano nize amashuri menshi.
Mimi ninayowaambia hapa nimesoma kabisa.
Narize muri primaire, narize muri secondaire, narize high school, nagiye muri kaminuza, nagiye muri masters, nagiye muri PhD, nigisha muri kaminuza, Nigisha muri masters.
Nimesoma katika shule ya msingi, nikaingia sekondari, nikaenda university, chuo kikuu, nikaenda chuo kikuu, nikaenda masters, nikachukua na PhD, Nafundisha university, Nikafundisha masters, sijaona akili Kama kumjua Mungu.
ariko nta bwenge ndabona kumenya Imana. Imana nibwo bwenge, nibwo bwenge nyabwenge.
Kumjua Mungu ndo akili, Akili akili.
Ndagira ngo nkubwire none, kumenya Imana nibwo bwenge.
Nataka nikwambie hivi, kumjua Mungu Ndiyo akili kamili.
Abantu benshi bafite urukuta rw'ubwenge.
Watu walio wengi Wana ukuta wa akili.
Iyo umubwiye Imana, arakubwira ngo yitwereke iri hehe.
Kimwambia Mungu, Anakuambia nionyeshe huyo Mungu yuko wapi. Ye baba we,
Yitwereke iri hehe.
Tuonyeshe huyo Mungu yuko wapi.
Umunyeshuri yabanye na mwarimu.
Mwanafunzi alikuwa anaishi na mwalimu.
Umwarimu aramubwira ngo nta Mana ihari.
Mwalimu akamwambia kwamba hakuna Mungu.
Ntayo rwose.
Hakuna Mungu.
Afata ikaramu.
Akachukua kalamu.
Arayimwereka.
Akamwonyesha kalamu.
Aramubwira ngo ikaramu urayibona?
Akamwonyesha, hii kalamu naiona?
Aramubwira ngo ndayibona.
Akasema naiona.
Amufata igitabo.
Akachukua kitabu.
Aramubwira ngo iki urakibona?
Akachukua kitabu nakiona?
Aramubwira ngo ndakibona.
Akasema nakiona.
Hanyuma aramubwira ngo Imana urayibona?
Sasa Mungu unamwona?
Aramubwira ngo sinyibona.
Simuoni Mungu.
Aramubwira ngo nta Mana ihari.
Akasema hakuna Mungu.
Oh, nta Mana ihari.
Hakuna Mungu.
Ijambo ry'Imana riravuga ngo umupfapfa ngo ajya yibwira
Neno la Mungu linasema mtu asiye na ufahamu anasema hivi, Hakuna Mungu.
Imana ntayihari. Umupfapfa ajya avuga ngo nta Mana ihari.
Mtu ambaye amjui Mungu anasema kwamba hakuna Mungu.
Uratekereza.
Unawaza.
Aramubwira ngo intekerezo urazibona?
Unaangalia mawazo.
Mwarimu aramubwira ngo ndatekereza, ariko intekerezo ntizijya zigaragara.
Mwalimu akamwambia kwamba ninawaza ila mawazo hayaonekani.
Ngo nawe ntutekereza kuko utazibona, ntutekereza kuko utabona intekerezo.
Kama vile ambavyo huoni mawazo,
Ni ukuvuga ngo ntutekereza.
Ina maana ya kwamba huwazi.
Nyamara aratekereza.
Sio kwa maana hawazi, anawaza.
Mbwire, ntabwo ari ay'amaso abona Imana, ntabwo ari ay'amaso.
Siyo macho haya yanayomwona Mungu.
Hari amaso ari mu mutima w'umuntu.
Macho yanayomwona Mungu ni yale ya ndani.
Tuba duhura n'Imana.
Kwa watu ambao Mungu yupo.
Imana irahari. Ubwenge ni urukuta rw'abantu benshi.
Akili. Akili ni ukuta wa watu wengi.
Rwabujije abantu benshi kureba Imana.
Umesababisha ukuta wa watu wasimwone Mungu.
Icya kabiri cyabaga Atene, bakundaga ibigezweho.
Kitu cha pili ambacho kilikuwepo Atene, Walikuwa wanapenda mitindo ya kisasa, Mitindo ya kisasa, Habari za kisasa, Kitu ambacho kitu cha kisasa, Yani habari za vifo na kila kitu, kitu kama hicho cha kisasa, Mitindo ya kisasa,
Ibintu bigezweho. Amakuru agezweho. Impuha zigezweho. Imyambarire igezweho. Imikorere igezweho. Fashion, ibintu bigezweho.
Yani fashion zimapenda Sehemu zote.
Ahantu hose. Bari bameze nk'ab'iki gihe.
Walikuwa kama watu wa siku hizi.
Muzi neza abantu batangiye kwambara ipantaro bazigeza hano.
Watu wameanza kuvaa suruali zinafika hapa.
Bari abantu bafite inzara, bari abirabura bakora ubucakara muri Amerika.
Ni watu weusi ambao walikuwa wanafanya utumwa katika nchi ya Marekani. Kwa sababu ya njaa wanavaa suruali mpaka inafika hapa.
Ipantaro ikabiraguye.
Kwa hiyo suruali inashuka mpaka huko kwa sababu ya njaa, lakini na utumwa.
Hanyuma abantu bagiye kubigana,
Watu walipo sasa kutaka kuwaiga, Wakafikiri kwamba ni kamtindo.
bavuga ko bigezweho. Arambara ipantaro ikagwa mu ivi.
Braza anavaa suruali mpaka kwenye goti.
Agisha amaguru.
Kwa hiyo anatembea kama mnavyoona wapendwa.
Abwire n'imyambarire, n'imyisigire, Hagezweho ibintu abantu bisiga mu maso.
Hata mavazi, hata kujipaka. Yaani sasa hivi kuna mitindo ya poda za hivi.
Abantu b'i Burayi, uruhu rwabo rugira amabara.
Watu wa Ulaya, okay, ngozi yao Ngozi yao ina mabaka mabaka.
Iyo izuba rivuye, iyo izuba rivuye, uruhu ruratukura.
Jua likichomoza, Oh, okay, na ni ngozi yao inakuwa nyekundu.
Iyo izuba ryijimye,
Jua likizama, Wanakuwa na sura nyingine.
indi shusho. Niko babayeho.
Ndivyo wanavyoishi wao.
Uruhu Imana yabahaye.
Ni ile ngozi ambayo wamepewa na Mungu.
Kubera yuko bagira amabara menshi ahindagurika,
Kwa sababu ya mabaka tofauti,
bagira ibintu bagomba kwisiga.
Wana vitu ambavyo wanajipaka wao.
Ibyo ngibyo byageze n'inaha ngaha, Biba make-up.
Hivyo vilifika mpaka hata huku. Ehe, mnasikia?
Abantu barabishaka.
Na watu wanavipenda, Alafu wana rangi moja.
Kandi bagira ibara rimwe. Nziza ribatwika ibigezweho.
Okay, kila vya mtindo ndivyo vinavyosababisha waungue.
Ibigezweho.
Mambo ya kisasa kwa kifupi.
Bigezweho.
Mambo ya kisasa.
Atene babaga mu bigezweho.
Atene Walikuwa kwenye vitu vya kisasa, Kila kitu cha kisasa.
Cyose kigezweho. Buriya mubona abantu bishushanya ku maboko,
Ukiona watu wanajiandika kwenye mikono, wale watu ambao wamefungwa,
buriya abantu b'imfungwa bajya bakoraho bakabandikaho.
Wao wanaandika kwenye mikono ya watu.
Batabanditseho, hari ibintu babambika ku matwi cyangwa bashyira ku maguru.
Wasipowaandika, kuna vitu wanavyosha kwenye masikio Au kwenye miguu.
Abo ngabo iyo bavuye muri gereza, baza bafite biriya bintu bibanditseho.
Wakitoka gerezani, Wanakuja wameandikwa yale maneno fulani.
Abasore babareba, bakavuga ngo this is fashion, bigezweho.
Vijana wakiwaangalia, Hii sasa ni kitu ambacho kiko kwenye mtindo.
Umuntu aragiye, umuntu akagenda, agatanga amafaranga, bakamushushanya ku mubiri.
Mtu anaondoka, anatoa hela, Wanamwandika, wanaandika kwenye mwili wake.
Bigezweho.
Fashion au mitindo, Mitindo ya kisasa.
Birica abantu. Muri Yesu hari ubuzima.
Kwa Yesu Kuna uzima.
Tuve mu bigezweho.
Tutoke huko.
Yesu niwe ugezweho.
Tuambie kwa Yesu, Yesu ndiye yuko kwenye Ni Bwana wa mabwana.
W'abami. Niwe ugezweho.
Yesu ndiye yuko kwenye fashion.
Number one fashion.
Ni baba wa fashion.
The number one fashion.
Yesu ni number one.
Jesus, you are in fashion.
Yesu ni fashion.
Yesu mufite ubuzima.
Katika Yesu tuna uzima.
Ikintu cya gatatu cyabaga Atene,
Jambo la tatu ambalo lilikuwepo Athene, Walikuwa wanapenda dini,
bakundaga amadini. Bakundaga iyobokamana.
Walikuwa wanapenda kuingia kanisani,
Bari barubatse ibishushanyo.
Walikuwa wanajenga
Buri musozi barashyizeho ibishushanyo.
Sanamu tofauti katika milima tofauti, Na kila sanamu ilikuwa na jina fulani, Kila sanamu ilikuwa na jina fulani, na kila kitu wanakijengea, Wanakipa jina kabisa.
Bagenda babyita amazina. Bagenda babyita amazina. Buri kintu bakacubakira, bakacyita amazina. Bagera ahantu hamwe, baravuga ngo imana zabaye nyinshi.
Wakafika sehemu moja, Wakasema miungu ni mingi sana, huenda
Ahari hari igihe imana imwe tutazamenya izina ryayo.
Huenda kuna Mungu mmoja ambaye hatujui jina lake, wakaijenga hiyo Mungu ambaye
Baragenda barayubakira nayo, bayita izina, bayita izina.
Wakabatiza jina.
Baravuga ngo ni iki imana itamenywa.
Ah, ni Mungu asiyefahamika.
Imana zose twarazimenye.
Okay, miungu mingine tuifahamu, Mungu tusiyefahamu, Ngoja mtumjengee naye, mtu atakayefika pale
Iyo tutamenye, nayo tuyubakire. Uzahagera azamenye ko nayo twayubakiye.
Ajue kwamba huyo Mungu asiyefahamika na yeye tulimjengea.
Imana itamenywa.
Ni Mungu asiyefahamika.
Umunsi Paul agerayo, umunsi Paul agerayo, arababwira ngo ngiye kubabwira Imana, Imana nyamana, iriya isi itamenywa, ngiye kubabwira.
Wakati Paulo alipofika, akamwambia nataka niwaambie Mungu, Mungu aliyeumba mbinguni, ile ambayo nasema kwamba haijulikani, Ndio hiyo hiyo nataka niwaambie.
Bamenye imana z'izuba, bamenye imana zo mu nzuzi, bamenye imana z'ibikeri, imana zo mu giputa, imana zitanga urubyaro, imana z'imvura, imana z'ukwezi, Imana itamenywa.
Mlijua miungu ya jua, mkajua miungu ya baharini, mkajua miungu ya vyura, mkajua miungu ya Misri, mkajua miungu inayotoa watoto, mkajua miungu inayotoa mvua, mkajua miungu ya mwezi, Lakini kuna Mungu asiyefahamika, Mungu asiyefahamika, ile ambayo hamfahamu.
Itamenywa. Iriya mutazi Naje kubabwira.
Nimekuja kuambia ila Mungu ambaye hamjamfahamu.
Naho twasomye.
Tumesoma hapo, Tumesoma hapo, Tumesoma hapo.
Aho. Aho. Ngo ahageze, atangira kujya impaka nabo.
Alipofika hapo, Akaanza kubishana nao, Watu wakamsogelea,
Abantu baramwegera. Atangira kubabwira imana itamenywa.
Akaanza kuambia Mungu wasiyomfahamu.
Atangiye kubabwira imana itamenywa.
Alipoanza kuambia ile Mungu,
Abantu ngo baravuga ngo azanye imana z'inzaduka.
Akasema kwamba huyu sasa ameleta Mungu wa kisasa.
Arababwira ngo ntabwo navuze imana z'inzaduka.
Akwambia hivi, Sijasema Mungu wa kisasa na nini.
Kristo w'Imana wapfuye akazuka, Avuze umuzuko, baravuga ngo ni inzaduka.
Ambia Kristo wa aliyekufa akafufuka. Aliposema ufufuo, Wakasema ni
Baravuga imana yazutse.
Anaongoa Mungu aliyefufuka.
Umuntu yari aturanye n'umugabo w'umuhinde.
Mtu mmoja alikuwa jirani na mhinde mmoja,
Hanyuma akaba ari umupasiteri w'umurokore.
Alikuwa ni mchungaji na ameokoka.
Abana b'umuhinde n'abana b'umupasiteri baba inshuti.
Sasa watoto wa mchungaji na watoto wa muhindi wakawa marafiki.
Abana b'umuhinde batangira kuza kwa pasiteri.
Watoto wa muhindi wakaanza kuja kwa mchungaji.
Batangiye kuza kwa pasiteri buri munsi.
Walipoanza kuja kwa mchungaji kila siku,
Pasiteri agasenga mu izina rya Yesu n'abana biwe.
Sasa mchungaji akawa naomba kwa jina la Yesu na watoto wa muhindi pia.
Hanyuma abana b'umuhindi batangira kuvuga Yesu.
Watoto wa muhindi wakaanza kuongea Yesu.
Basubiye mu muhindi iwabo mu rugo, arababwira ni nimureke kuvuga Yesu.
Waliporudi nyumbani kwao watoto wa Wahindi, Akawaambia baba yao, msimwongelee Yesu,
Buda, tuna Buda.
Sisi tunao Buda.
Hanyuma wa mwana aragaruka, abwira abana ba pasiteri, twebwe tugira Buda.
Ile mtoto akarudi, akamwambia marafiki zake watoto wa mchungaji, Sisi tuna Buda.
Baramubwira ngo tugira Yesu.
Akamwambia tuna Yesu sisi.
Hanyuma abana ba pasiteri baramubwira ngo va kuri Buda uze kuri Yesu.
Watoto wa mchungaji wakamwambia hivi, Watoto wa mchungaji wakamwambia toka kwa Buda njoo kwa Yesu.
Abana b'umuhinde baramubwira ngo dusobanure impamvu tugomba kujya kuri Yesu.
Watoto wa muhindi wakasema tuambie ni kwa sababu gani tutoke kwa Buda twende kwa Yesu.
Baramubwira ngo dusobanure ibya Buda.
Na wakamwambia hebu tuambie habari za Buda.
Arababwira ngo Buda mumuziho iki?
Akasema yu Buda mnamfahamu amefanya nini kwa kifupi?
Bavuga ko yavayeho atakiriho.
Wanasema alikuwepo lakini haipo pia.
Nabo baramubwira ngo tubwire rero bya Yesu.
Na watoto wakamwambia tuambie basi habari za Yesu.
Ngo Yesu yavuye amaraso ku bwacu.
Wakamwambia kwamba Yesu alimwaga damu kwa ajili yangu.
Bajya kwa pasiteri baramubwira ngo abana batubwiye ibintu.
Wakaenda kwa mchungaji wakamwambia,
Baramubwira ngo abana bawe baratubwiye ngo
Watoto wametuambia hivi,
utubwire Imana yawe ko turumva hari icyo yakoze.
Utuambie Mungu wako, kwa sababu inaonekana huyo Mungu alifanya kitu.
Aravuga ngo Imana yanjye yavuye amaraso.
Anasema Mungu wangu alimwaga damu, Alimwaga damu kwa ajili yangu.
Yavuye amaraso ku bwanjye. Umwana asubiye ku Muhinde, aravuga ngo ntuzongere kumbwira Imana yawe, ubwire Imana yavuye amaraso ku bwanjye.
Mtoto aliporudi kwa Muhinde, usiniambie Mungu wako tena, Niambie Mungu aliyemwaga damu.
Hari Imana yavuye amaraso.
Kuna Mungu aliyemwaga damu.
Imana yanyu yavuye amaraso.
Mungu wako aliyemwaga damu.
Imana yanyu yavuye amaraso ku bwawe.
Mungu aliyemwaga damu kwa ajili yako.
Hari Imana yavuye amaraso ku bwawe.
Kuna Mungu aliyemwaga damu kwa ajili yako.
Yavuye amaraso yo mu mutima we.
Alimwaga damu kwa ajili Kwa ajili yako na mimi.
Bwanjye nawe. Yavuye amaraso.
Alimwaga damu, Akafa, Akazikwa, Akafufuka.
Arapfa. Arahambwa. Arazuka. Ku munsi wa gatatu.
Siku ya tatu kama leo Ni mzima, Ni mfalme wa falme.
Muzima. Umwami w'abami. Wo.
Haleluya.
Paul arababwira ngo iyo Mana ntiri kure.
Paulo akaambia kwamba huyo Mungu hayuko mbali.
Bwira mugenzi wawe ngo iyo Mana ntiri kure.
Mwambie jirani yako huyo Mungu hayuko mbali.
Iyo Mana ntiri kure.
Huyo Mungu hayuko mbali.
Ndababwira Imana itari kure.
Naambia Mungu ambaye hayuko mbali.
Iba iruhande rwa buri muntu wese.
Mungu ambaye yuko karibu ya kila mtu yoyote.
Hari Imana itari kure.
Kuna Mungu ambaye hayuko mbali.
Imana ishimwe ko itari kure.
Jina la Bwana libarikiwe kwa sababu Mungu wetu hayuko mbali.
Imana ishimwe ko itameze nka Bari.
Mungu wetu sio Baali.
Iyo dupfukamye irumva.
Tukipiga magoti wanasikia.
Dusenze irumva.
Tukiomba wanasikia.
Iyo dutatse irumva.
Tukimlilia wanasikia.
Tubabaye iratwegera.
Tukiwa kwenye Mungu hatakuacha.
Ntizigera igusiga. Izakuva iruhande.
Hatatoka pembeni yako.
Uyu mugoroba iruhande rwawe.
Hata jioni ya leo Yuko jirani yako.
Iyo uhora uvuga utarayibona, ndagira ngo nkubwire ngo iri iruhande rwawe.
Mungu unayemwongea ambao hujamwona, nataka nikwambie hivi, Yuko jirani yako.
Ari iruhande rwawe.
Ninamsikia jirani yako.
Umwami w'abami iri iruhande.
Mfalme wa wafalme yuko jirani yako.
Mugoroba ari iruhande rwawe.
Jioni ya leo yuko jirani yako.
Yesu ahimbazwe.
Jina la Bwana barikiwe.
Iyo twaje kubabwira n'Imana y'abirabura, Imana y'abazungu, n'Imana y'abagore, n'Imana y'abagabo, n'Imana y'abatoya, n'Imana y'abakuru, n'Imana y'abatoya, n'Imana y'ababyibushye, n'Imana y'abanyabwenge, n'Imana y'abatarize, n'Imana y'abakene, n'Imana y'abakire, n'Imana y'Abanyarwanda, n'Imana y'Abatanzaniya.
Tumekuja kuambia huyo Mungu ni Mungu wa weusi, ni Mungu wa wazungu, ni Mungu wa wanawake, Mungu wa wanaume, Mungu wa watoto, Mungu wa wakubwa, Mungu wa wembamba, Mungu wa wanene, Mungu mwenye akili, Mungu wa wasiosoma, ni Mungu wa maskini, ni Mungu wa watajiri, ni Mungu wa Nyarwanda, Mungu wa Tanzania.
Uyu mugoroba atari hano bwawe.
Jioni ya leo yuko hapa, Yuko hapa kwa ajili yako.
Ntutahe utamutahanye.
Usiondoke bila kumpeleka Mungu kama hujaokoka.
Yesu ahimbazwe.
Amina.
Yesu ahimbazwe.
Haleluya. Hebu tumshangilie Bwana kwa makofi kama tupo. Haleluya. Sijawasikia tena. Haleluya.
Aya magambo aravuga ibintu nka bine.
Haya maneno yanaongelea kuhusu mambo kama manne.
Ikintu cya mbere, abantu bose baremwe n'Imana.
Kitu cha kwanza, Watu wote waliumbwa na Mungu.
Kandi baremwe n'Imana bangana.
Wote waliumbwa na Mungu wakiwa wanalingana.
Abantu ntibazagukange.
Watu wasikutishe.
Nta muntu waremwe n'undi.
Hakuna aliyeumbwa na mwingine.
Twese twaremwe n'Imana.
Sote tumeumbwa na Mungu.
Ikiganza cyiwe cyadukoze ishusho y'Imana.
Na mkono wa Bwana tuliotugusa Katika sura yake.
Urasa n'Imana.
Tunafanana na Mungu.
Abakubwira ngo urasa nabi barakubesha.
Wanaokuambia kwamba mnafanana vibaya Wanakudanganya.
Urasa n'Imana.
Unafanana na Mungu.
Abakubwira ngo ntiwemerwa barakubesha.
Wanaokuambia kwamba ukubariki Wanakudanganya.
Urasa n'Imana.
Unafanana na Mungu.
Imana yakuremye mu shusho yayo.
Mungu alikuumba katika sura yake.
Agaciro imbere y'Imana.
Wewe ni mtu wa thamani katika jioni ya leo mkimbilie Mungu.
Umugoroba usanga Imana Izi agaciro kawe.
Inajua uthamani wako.
Ikintu cya kabiri, bose bakunda kimwe.
Kitu kingine cha pili, Wote Mungu anawapenda kwa njia moja.
Nta muntu ukunda gakeya n'uwikunda cyane.
Hakuna Mungu okay, Mungu hachagui, habagui. Watu wote mbele zake ni kitu kimoja.
Nta muntu arakunda gato, ntibibaho.
Watu wote anawalinganisha, wanafanana mbele za Mungu.
Nta muntu arakunda kurusha n'abandi.
Na hakuna mtu ambaye anapendwa sana kuliko hata mwingine.
Twese yaradukunze.
Sote anatupenda.
Ijambo ry'Imana riravuga ngo yakunze abari mu isi cyane, atanga umwana we w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka, atarimbuka, asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Biblia inasema alipenda ulimwengu sana, akamtoa mwanao pekee kwa yule atakayeamini asipotee bali Agire ubuzima agire ubuzima.
Asipotee, ana uzima wa milele.
Haleluya.
Kwa huyo tuna uzima wa milele.
Kuri uwo ngo dufite ubuzima bw'iteka.
Kwa huyo tuna uzima wa milele.
Muri we dufite ubuzima bw'iteka.
Alipenda Ulimwengu, akatoa maisha yake ili amwaminie asipotee, apate uzima wa milele.
Yakunze isi yose, atanga ubuzima bwe kugira ngo amwizere atazabura, abone Ubuzima bw'iteka.
Kuna uzima wa milele.
Hari ubuzima bw'iteka.
Umuntu ashobora kubaho adashatse.
Mtu anaweza akaishi bila kuolewa.
Umuntu ashobora kubaho atabonye amafaranga menshi.
Mtu anaweza kuishi bila kuwa na hela nyingi.
Umuntu ashobora gupfa atize.
Mtu anaweza kufa bila hata kusoma.
Ariko umuntu ntashobora kubaho adakunzwe.
Lakini mtu aweza akaishi bila kupendwa, Kwa sababu alitupenda.
Kubera yuko yaradukunze. Hari urukundo rw'Imana.
Kuna upendo wa Mungu.
Bakubwira ngo ntibagukunda, hari ugukunda.
Wanakuambia kwamba wakupenda, Kuna anayekupenda, Aliyetoa uhai wake kwa ajili yako.
Yatanze ubugingo bwe ku bwawe. Bose bakoze icyaha.
Wote walitenda dhambi.
Nanjye ubabwira hano, Ijambo ry'Imana riravuga ngo bose bakoze icyaha, ngo ntibashikire ubwiza bw'Imana.
Nami nilitenda dhambi. Biblia inasema wote walitenda dhambi, Hawakufikia wema wa Bwana.
Twese twakoze ibyaha.
Sote tulitenda dhambi.
Yewe mubona none mbahagaze imbere, nakijijwe ndi muri kaminuza mu mwaka wa gatatu.
Mimi ambaye nimesimama mbele yako, Mimi nimeokoka nikiwa university mwaka wa tatu.
Muri 97.
97.
Nari mfite imyaka igera kuri 23.
Nilikuwa na miaka karibia 23.
Murumva yuko nari maze kuba mukuru.
Kwa kifupi nilikuwa mkubwa.
Sinari nzi yuko nokizwa nkakira Yesu.
Sikujua kwamba naweza nikaokoka nikampokea Yesu.
Ibyo ntarizi, sinari nzi ko navuga ubutumwa.
Sikujua kwamba naweza nikahubiri.
Ariko ubutumwa bwiza bwangezeho.
Lakini habari njema ilinifikia.
Agakiza kangezeho.
Wokovu ulinifikia.
Yewe wari umunyabyaha.
Mimi ambaye nilikuwa mtenda dhambi.
Ndavuga gukomera kw'Imana.
Leo ninaongea kuhusu mapenzi ya Mungu. Yesu alibadilisha maisha yangu.
Uno munsi ndavuga ubuntu bw'Imana.
Leo ninaongea kuhusu neema ya Mungu.
Kugira ngo nkubwire, nturebe ibyaha utinzemo.
Nataka nikwambie, Usiangalie dhambi ambazo umeishi miaka mingi.
Imyaka yawe.
Usiangalie miaka.
Nturebe iminsi utinze mu bupagani.
Usiangalie siku ambazo umezimaliza kwa Mwangalia Yesu.
Yesu. Agukiza.
Atakuponya.
Yaragupfiriye.
Alikufia.
Yavuye amaraso ku bwawe.
Alimwaga damu kwa ajili yako.
Ushobora gukizwa nawe.
Leo unaweza ukapona.
Yesu ahimbaza.
Leo unaweza ukaokoka.
Bose bashobora gukizwa.
Watu wote wanaweza wakaokoka.
Bose bashobora gucungurwa nawe urimo.
Watu wanaweza wakakombolewa na wewe ukiwemo.
Ushobora gukizwa none.
Na wewe unaweza ukaokoka leo.
Ushobora guhura n'Umwami Yesu.
Unaweza ukakutana Bwana Yesu.
Ntaho wageze, ntaho wageze ubuntu bw'Imana butagera.
Hujafika popote. Haujafika popote pale ambapo neema ya Yesu haiwezi ikafika.
Aho wageze hose, uratekereza ngo ndi umusambanyi.
Popote pale ulipofikia, Unafikiri kwamba wewe ni mzinzi.
Uravuga ngo njyewe ndi umurozi.
Wewe na mimi ni mchawi.
Uravuga ngo njyewe ndi umupagani.
Wewe na mimi ni mpagani.
Uravuga ngo njyewe ndi umusinzi.
Mimi ni mlevi.
Uravuga ngo njyewe ndi umurwanyi.
Mimi nagombana.
Ngo njyewe ngira ishyari.
Mimi na wivu.
Ngo njyewe ngira igomwa.
Mimi sina upendo.
Ntaho wageze aho ubuntu bw'Imana butagera.
Hakuna ulipofika Ambapo mkono wa Bwana huwezi ukafika. Pale ulipofika, hata neema ya Bwana inaweza ikafika. Hapo ulipofika, hata neema ya Bwana inaweza ikafika. Hapo ulipofika, Mungu anakutafuta. Hapo ulipofika, Mungu anaweza kukuponya.
Imana yagukiza. Aho uri nyine hari ukuboko kw'Imana.
Hapo ulipo Kuna mkono wa Bwana.
Uyu mugoroba uri mu buntu bw'Imana.
Jioni ya leo Uko kwenye mapenzi ya Mungu.
Mugoroba ushobora guhura n'Imana.
Jioni ya leo Unaweza kukutana na Mungu.
Mugoroba wohindura amateka.
Jioni ya leo Unaweza kubadilika.
Uyu mugoroba woba icyaremwe gishya.
Jioni ya leo Unaweza kuwa kiumbe kipya.
Yesu ahimbazwe.
Amina.
Nuko nguko ijambo ry'Imana ritubwiye.
Ndivyo neno la Mungu linavyotuambia.
Mwumvise ijambo ry'Imana.
Umesikia neno la Mungu?
Ngo yemeye yuko abantu bamushakisha bakabakaba.
Watu walikuja wakimtafuta kwa kupapasa papasa.
Tumaze iminsi, umaze iminsi ukabakaba.
Una siku nyingi unapapasa papasa.
Bakubwiye idini.
Walikwambia mambo ya dini.
Idini ntabwo rikiza.
Dini haliponyi.
Yesu arakiza.
Yesu ndiye anayeponya.
Umaze iminsi ukabakaba.
Una siku nyingi unapapasa papasa.
Yesu ari iruhande rwawe.
Yesu yuko pembeni yako.
Reka gukabakaba.
Usipapase.
Reka gukabakaba.
Usipapase.
Umutima udafite Imana uri mu busa.
Moyo ambao hauna Mungu Hakuna chochote ndani yake.
Umutima udafite Imana uba icyuho.
Moyo ambao hauna Mungu, Yaani unakuwa uko wazi.
Ushobora gushyiramo amafaranga uzakigumana. Ushobora gushyiramo amafaranga uzagumana icyuho.
Unaweza ukaweka hela katika ule moyo, lakini bado ule moyo uko unahitaji, una uhitaji fulani.
Uzashyiramo ibiyobyabwenge ugumana icyuho.
Unaweza ukawa ni mrevi na nini, lakini bado kuna uhitaji fulani.
Uzahindura abagore cyangwa abagabo ariko ufite icyuho.
Unaweza kubadilisha wanaume wanawake, lakini bado moyoni kuna utupu.
Ndagira ngo nkubwire ngo icyuho kiri mu mutima wawe nta wundi ukijyamo.
Katika ule utupu ulioko katika moyo Hakuna mwingine anayekaa.
Nta wundi ugihagararamo.
Ubugingo bwawe.
Hakuna mwingine.
Nta wundi uhindura ubuzima bwawe.
Hakuna anayebadilisha maisha yako.
Umwami w'abami aze mu mutima wawe.
Mfalme wa wafalme Aingie katika moyo wako.
Ndashaka gusengera abantu.
Nataka niombee watu.
Umaze iminsi ukabakaba.
Una siku nyingi unapapasa papasa.
Ndakubwira Data wo mu ijuru
Nataka nikwambie Mungu aliye mbinguni Aliyemwaga damu yako kwa ajili Nataka usimame hapo ulipo.
wavuye amaraso ku bwawe. Ndasaba ngo uhaguruke aho uri. Hanyuma dusenge.
Tumwombe Mungu.
Umuntu wese uri hano ahaguruke.
Mtu wote aliyeko hapa Asimame.
Ijambo ry'Imana riravuga ngo Bazabwirizwa gute batumvise?
Neno la Mungu linasema hivi. Watahubirije Bila kusikia?
Bazakizwa gute batumvise?
Wataokokaje Bila kusikia?
Bazumva gute ari ntawe ubabwirije?
Watasikiaje Bila kuhubiriwa?
Bazabwirizwa gute ata ntawatumwe?
Watahubiriwaje Bila kutumwa?
Ngo yego.
Hey.
Ngo ibirenge by'abakozi b'Imana ni byiza.
Angalia miguu ya watumishi wa Mungu.
Ibi ni ibirenge by'abakozi b'Imana byaje hano.
Hii ni miguu ya watumishi wa Mungu
Aba baje kukubwiriza uyu mugoroba wa none.
ambao wamekuja kuhubiri Jioni ya leo.
Baje kukubwira ubutumwa bwiza.
Wamekuja kuambia habari njema, Habari njema ya ufufuo.
Amakuru meza yo kuzuka. Ukaba wifuza yuko tugusengera, utambuke hano.
Kama unataka kuombewa, Tutaomba upige hatua kwa haraka uje hapa karibu. Piga hatua, piga hatua, piga hatua, ikimbie dhambi, piga hatua.
Tera intambwe uze hano tugusengere.
Piga hatua uje hapa tukuombee.
Kandi wihute cyane.
Tena uharakishe.
Nturebe mugenzi wawe.
Usiangalie jirani yako.
Hari umunsi nateye intambwe nk'iyo nkubwira ngo utere.
Kuna siku nilipiga hatua kama hii ambayo naambia na wewe upige.
Ubuzima bwanjye burahinduka.
Maisha yangu yakabadilika.
Karibu kuja, usibaki hapo.
Ngwino kwa Yesu.
Kuja mbele tukuombeye.
Ngwino tugusengere Yesu akuhe.
Unahitaji Yesu.
Ukeneye Yesu.
Unahitaji Mwokozi.
Ukeneye Mucunguzi.
Unahitaji Mwokozi kwa maisha yako.
Ukeneye Mucunguzi.
Atabadilisha maisha yako.
Azahindura ubuzima bwawe.
Hata muje.
Muze.
Haya kuja mbele.
Muze kwa Yesu.
Wakati wa kumpokea Yesu kama mfalme, kama Mwokozi wako.
Ni igihe cyo kwakira Umwami Yesu Mwanga umwami, Umucunguzi wawe.
Atabadilisha maisha yako.
Arahindura ubuzima bwawe.
Atayafanya mapya.
Arahindura ubuzima bwawe kuba bushyashya.
Mapya kwa uzima wako.
Arahindura ubuzima bwawe.
Mapya kwa maisha yako.
Afite ibishyashya kuri wowe.
Na neno ambayo unalihitaji.
Afite ijambo ukeneye.
Amekuona wewe.
Aragukeneye.
Usibaki hapo nyuma.
Wisigaraho.
Nakuomba uje.
Piga hatua uje.
Hebu hii ni sauti yako.
Iri ni ijwi ry'Imana.
Sauti ambayo inakuambia Haujue kesho.
Iri ni ijwi rikubwira. Muze kwa Yesu, ntabwo muze Urabyumva uyu munsi, Ntabwo uzi ejo hazaba iki.
Unasikia leo, lakini haujue kesho ni nini. Unawaza.
Tekereza.
Wewe unawaza.
Nawe uratekereza.
Ongea na roho yako.
Vugana umutima
Hii ni wakati ya kumkaribia Mungu.
Kugira ngo niwegere Imana.
Ageuze maisha yako.
Ahindure ubuzima bwawe.
Unahitaji Bwana wa mabwana kwa maisha yako.
Ukeneye Umwami w'abami mu buzima bwawe.
Ninawaita wale ambao hawajaokoka, wale ambao hawajapokea Yesu kama Bwana Usimwangalie jirani, Haujue mambo ya jirani.
Turabahamagara abatarakizwa. Abatarakira Yesu muze. Wireba umuturanyi. Ntabwo uzi iby'umuturanyi.
Usimwangalie ndugu, haujue mambo ya ndugu.
Ntabwo uzi iby'umuvandimwe.
Uangalie roho yako, Unajua roho yako.
Umutima wawe. Uzi umutima wawe.
Neno, sauti ya mtu ambaye analia jangwani, Sema tayarisha roho yako, yanyoshe mapito ya Bwana.
Hari ijambo, hari ijwi, hari umuntu hari umuriro mu butayu. Ategura umutima wawe. Tegura inzira y'Uwiteka.
Hii ni magharibi ambayo hautaiona tena.
Uyu ni umugoroba udasanzwe.
Unaweza geuza maisha yako.
Ubuzima bwawe bwahinduka.
Bwana wa mabwana kutowagendaga birahinduka, uko watekerezaga birahinduka, uko wavugaga birahinduka, uko wakoraga birahinduka, uko warebaga birahinduka, ibyo wakundaga birahinduka.
Ulivyokuwa unatembea bila kubadilika, ulivyokuwa unawaza vitabadilika, ulivyokuwa unaongea vitabadilika, ulivyokuwa unafanya vitabadilika, ulivyokuwa unaangalia vitabadilika, ulivyokuwa unapenda Vitabadilika.
Ubuzima busha, ubuzima busha.
Maisha mapya, Maisha mapya.
Ijambo ry'Imana riravuga ngo abari muri Kristo Yesu nta teka bazacirwaho.
Biblia inasema waliomo ndani ya Yesu Hawatapata hukumu.
Abari muri Kristo Yesu, Iyo umuntu ari muri Kristo Yesu aba ari icyaremwe gishya.
Hawatahukumiwa. Mtu akiwa ndani ya Yesu Ni kiumbe kipya.
Ibya kera biba bishize.
Mambo ya zamani yatakuwa
Byose biba bibaye bisha.
Yote yanakuwa maisha.
Urashaka ubuzima bushya uyu mugoroba, Ngwino imbere ya Yesu.
Nahitaji maisha mapya jioni ya leo. Njoo kwa Yesu.
Unapenda maisha mapya?
Unataka maisha Njoo, ugoro unasumbua, pombe inasumbua, njoo.
Njooni kwa Yesu. Kuna sauti ambayo inakuita Uyu mwanya, ngwino kwa Yesu.
Njoo kwa Yesu.
Abantu bakira Yesu nk'umwami n'umukiza.
Watu watakaompokea Yesu kama Bwana Mwokozi.
Simpamagara abandi bantu, ndimo ndahamagara bakira Yesu nk'umwami n'umukiza.
Nataka wale ambao watakao kumpokea Yesu watoke kwenye dhambi kabisa.
Turaza gusengera abarwayi inyuma.
Tutaombea wagonjwa baadaye.
Abantu bakira Yesu nk'umwami n'umukiza mutambuke.
Wale ambao wanataka kumpokea Yesu kwa mara ya kwanza, pigeni hatua haraka, tunawasubiri.
Tugiye.
Gusenga.
Nataka tuombe.
Jambo ry'Imana riravuga ngo habe ibirori mu ijuru.
Biblia inasema kwamba itakuwepo
Sherehe mbinguni.
Kuna sherehe mbinguni.
Ikiwa mtu mmoja tu anaokoka, mtu mmoja tu, na mbinguni wana sherehe.
Umuntu umwe amaze gukizwa, umuntu umwe gusa, Na mu ijuru hari ubukwe.
Mbinguni inakuwa ni sherehe ya leo.
Mu ijuru hari
Wenyewe wamekamata mpango wa kufuata kwa maisha yao kwa njia ya neno la Mungu. Magharibi ya leo najua majina yao umeandika kwa kitabu cha uzima, umewavuta kwa kitabu cha mwovu, umewatia kwa kitabu cha uzima. Wana uzima, watageuka, watakugeukia, watakutumikia, maisha yao yageuze. Nafurahi kwa sababu wewe Bwana umetenda mambo makubwa kwa maisha yao. Asante, asante, asante. Hebu unaweza wafata watu ambao watawatu.
Umenilipia mtoto wako kageuka acha nikuite mfalme wa mapenzi. Mapenzi yako ni ya maajabu, Mungu wangu nafahamu sana, utanilinda milele milele, utanilinda milele milele. Mapenzi yako ni ya maajabu, Mungu wangu nafahamu sana, utanilinda milele milele, utanilinda milele milele. My big daddy, Jesus, protector Adonai, Jehovah Shammah. You never change, you never lie. I will follow you, I will follow you. Mapenzi yako ni ya maajabu, Mungu wangu nafahamu sana, utanilinda milele milele, utanilinda milele milele. Mapenzi yako ni ya maajabu, Mungu wangu nafahamu sana, utanilinda milele milele, utanilinda milele milele.
Wewe songa mbele.
Wewe songa mbele tu, fuata neno la Mungu alilosema kwako. Usikate tamaa, kaza mwendo tu, ukaribu kufikia ahadi yako.